Basi mpenzi mtazamaji wa AFANICK TV, tena ningependa kukukaribisha katika uwanja huu wa Jacaranda. Bila shaka basi niko na ndugu wawili hapa, kila mtu ako na maoni kuhusu maisha jinsi ambavyo yalivyo katika taifa la Kenya, na vile vile kuna wale wenye ambao wamesema kwamba wataongea juu ya siasa. Katika upande wangu wa kulia hapa na upande wangu wa kushoto, basi niko na ndugu wawili, ningependa huyu akajitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Okay, kwa majina naitwa msanii kutoka bunge la mwananchi hapa Jacaranda. Mimi ni Mluya kutoka Busia, mahali panaitwa Butula, na hapa sasa ndo mahali tunachezea siasa.
Jina lako?
Kwa majina naitwa Samuel Ashembi, bunge la wananchi Jacaranda, na mimi ni mkazi wa hapa Soweto, na mimi mwenyewe natoka Kakamega County, Butere Sub County, kijana wa Paranya.
Bila shaka basi ningependa ukaweze kutupatia maoni yako kuhusu siasa ama kuhusu maisha jinsi yalivyo. Karibu sana ukaweze kusema venye na ambavyo unataka.
Okay, mimi kama mimi kwa upande wangu mimi msanii, jinsi ninavyoona Wakikuyu jamii ya Central inavyopelekwa, ninaona huwa wanachezewa karata. Maana ukiangalia Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro na uangalie na huyu ambaye anajiita huyu ambaye ameshushwa cheo huyu Kuria, Moses Kuria.
Kuria, Moses Kuria. Yeah.
Mimi nikiangalia watu wameshawekwa kwa mfuko wa Ruto na jamii ya Wakikuyu iko inaenda kumalizwa, kwa sababu nikiangalia hata ukiangalia hizi children's home, jamii ya Mlima Kenya ndo wameinvest sana. Kwa hiyo tukiangalia hata manyumba zenye Ruto anaambia Wakenya anataka kujenga, tukiangalia mainvestors wengi wa manyumba ni jamii ya Mlima Kenya. Sasa mimi ile kitu naweza ambia jamii ya Mlima Kenya, nyinyi ni kuchezewa, mnachezewa nao vijana kadhaa ambayo mmeweka serikalini pale. Maana mlikuja mkaambiwa na Uhuru kuwa mtakuja kunililia. Kweli juzi nimekuwa na mzee fulani anasema hata afadhali wangesikia vile Uhuru alikuwa anasema. Kwa hivyo sasa hii jamii ya Mlima Kenya wako targeted na hao ndio wanataka kumalizwa, maana hao ndio wako ndo mainvestors wakubwa hapa Kenya na hata hapa Nairobi. Kwa hivyo mimi ile kitu naweza ambia tu jamii ya Mlima Kenya, nyinyi mwenye mlikaribisha, mlifikiri mmekaribisha mgeni. Mswahili akasema mgeni kumbe ni kujitongea. Unaona, kumkaribisha mgeni. Sasa nyinyi mmemkaribisha mgeni ambaye nyinyi mmefikiri huyu mgeni ako na nia nzuri na nyinyi, hayuko nia nzuri na nyinyi. Hata tukiangalia saa hii, ona vile maisha iko saa hii, na hataki kujua. Na alisema hata tubebe masufuria, tupige nduru kwa njia, hata tuende binguni, tuende wapi, yeye msimamo wake ni ule ule. So kwa hivyo mimi naambia Wakenya, saa hii ni kufunga mkanda kwenye kiuno, saa hii ni kufunga, kwa sababu saa hii mahali maisha imefika, hakuna kitu ambaye kinaenda kuteremka. Badala iteremke inapanda. Angalia mafuta, hata Uganda mafuta iko chini, Tanzania mafuta iko chini. Mimi nashangaa taifa la Kenya ati petroli sasa ni 211. Ninashindwa tunaenda wapi? Hii mafuta ilikuwa imetangazwa kwa hapa katika taifa la Kenya. Hii mafuta ambayo tuko nayo, kwani hii mafuta inafanya nini? Imewekewa vizazi gani? Na ni wakati kama huu ndio inafaa ifanye kazi. Angalia unga imepanda, angalia kila kitu. Hata sasa hii nyumba rent imepandishwa. Nilikuwa na ndugu fulani jana akaniambia nyumba yenye alikuwa analipa 25 sasa hii imeongezwa ni ngiri tatu. Ya ngiri tatu ni ngiri 3,500. Sasa hii maisha imekuwa imepanda. Hakuna mahali Ruto ako na huruma na watu. Na mimi nawaambia wa Kenya, kwa Biblia kulikuwa na mfalme mmoja anajiita Elimelech. Huyu Elimelech alikuwa mtoto wa mpango wa kando wa huyu mfalme anaitwa Gideon. Na yeye alitaka uongozi cha nguvu. Huyu Elimelech aliua watoto 70 wa Gideon ili atake uongozi. Na alipoingia katika ile uongozi aliingia kwa kumwaga damu. Elimelech aliua watoto 70 wote, lakini Mungu alikuwa ameficha mmoja anajiita Yotham. Akawaambia huyu si kiongozi, akawaambia mjichunge, lakini walimdharau. Hivyo hivyo ninaona jamii ya Mlima Kenya mlidharau Uhuru. Ninafananisha Uhuru na Yotham mwenye alijaribu kuwaongelesha, akiwaepusha, akiwaambia huyu mtu mimi namjua, tumefanya na yeye kazi. Mimi kusema kweli ninaunga Uhuru mkono, na saa hii hata watu wameanza kulia, hata sio jamii ya Mlima Kenya peke yake, hata Rift Valley nina marafiki wenye nimesoma nao, nikiongea nao kwa mtandao wanasema life saa hii imetulemea. Sisi tulikuwa tunafikiri tumechukua mtu mwenye atatusaidia, kumbe sasa yeye ndo ametuzamisha kama ile meli imezama chini, imezama ndani ya bahari.
Shikilia hapo kidogo msanii. Sami, nimerudi kwako hapa, unaweza leta mada yako kiasi.
Mimi mada yangu kwa watu wa Mount Kenya, mimi nataka kuambia ukweli, si ati kuwaficha, kwa ukweli.
Wao ni mashareholder kwa kila kampuni, kwa kila mahali. Na Rigathi Gachagua akakuja akatuambia ukweli, hii ni kampuni na iko na wenyewe. Sisi tukajua ukweli, hii ni mashareholder. So Moses Kuria, Alice Wahome, sijui na hizi takataka zingine zote wakiwa kwa ile cabinet secretary ya Ruto, si ati walichezwa, ni vile walikuwa wanapimwa ujinga yao, wajue wako wapi. So mimi kitu ya kusema tu ukweli, na sitaki kuficha watu wa Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya wamejiona wao ndio wakiona kila kitu, na ile kila kitu yenye wako nayo this round hawana hiyo kitu, na Ruto alisema atafanya kazi vile mwenyewe anajua. So watu wa Mount Kenya, msilie, mbabaike, mfanye nini, hakuna kitu mtakuja kusema mbele ya watu ati Mount Kenya ati mjanyanyaswa. Bado mjanyanyaswa. Nyinyi sasa hivi mkae mkijua hii Kenya iko na wenyewe, na wenyewe ni wakina nani? Uhuru Kenyatta akawaambia vizuri, mtakuja kulia, mtakuja kuniomba. Tuko na huyu anaitwa nani? Huyu mzee mnamuitanga kitendawili. Hiyo Kenya ni hao watu wangapi? Wawili. But Wakikuyu mkakuwa kichwa ngumu, mkachukua mtu amewadanganya, yeye alikuwa asola. Na sasa anataka kutoa watu kutoka chini awapandishe juu. Ile siku alipandisha watu juu, kuna mtu wa bodaboda hapa Jacaranda alichukuliwa asimamie kabineti yoyote kwa Wakikuyu. Ile siku alikuwa anatangazwa, alitangazwa uongozi ilitoka kwa koti. Hata kama wewe ungekuwa Mkikuyu ungeangalia vizuri hiyo media, mkaanza kushangilia, mkasema umepata rais. Saa hii mbona mnalia na mnasema? Wacha niwaambie watu wa Mount Kenya, nyinyi mmechukuliwa kama mazombi, mjachukuliwa kama watu wenye mnajua chenye mnafanya. Hii kabineti yote mmechukuliwa kutoka juu, saa hii mmewekwa chini. Mudavadi ametake over kabineti yote kama kukua, amesimamia kila kitu, yeye ndiye anataka control anataka control kila mahali. So mimi nasema hivi, watu wa Mount Kenya, mlijifanya nyinyi ni waerevu na mlijifanya nyinyi mko na nyinyi ndio mashareholder, na mkijifanya nyinyi ndio mko na numbers.
Sami, kwa kumalizia ningependa ukaweze kutamatisha kwa sababu ya muda, ukamalizie tu.
So kutamatisha, mimi nasema hivi, watu wa Mount Kenya, nyinyi mkae imara na mjue 2027 ikifika, fikirieni mtapigia nani kura. So hakuna haja mkuje sahii mnalia, sahii kichapo imeshaingi. Huyu ameshamaliza Jubilee na sahii hakuna Jubilee, sahii ni UDA, na hii UDA ilikuja tu juu ya mtu alikuwa anaitwa Dr. sijui Mutua sijui what, na akatengeneza hii chama hii ikatoka Ukikuyuni. So asanteni, asanteni sana. Inaitwa AFANICK TV.
AFANICK TV.
AFANICK TV, nawaomba nikipiga magoti, nawaomba hii Kenya kama ni ya mtu mmoja, na Ruto angekuwa kama ni mwanaume alirelease sperms kama wanaume wengine, hii machozi tunalia, there's no way atakuja kumwaga. And I tell him that.
Msanii, ningependa pia wewe ukaweze kumalizia.
Okay. Mimi chenye naweza malizia, nimeona sasa Gachagua ameanza kumtafuta Uhuru Kenyatta. Na nakumbuka kuna wakati mmoja niliongea tu kwa media hapa Bunge la Mwananchi Jacaranda, nikasema obedience is better than sacrifice. Na nikasema unajua Yesu yeye alidharauriwa na akakuja akafanyika jiwe la pembeni. Sasa saa hii wameshaona Uhuru ndo jiwe la pembeni. Chenye mimi nasema Gachagua, kama umechukua huo mkondo na hiyo hatua, uende umtafute Uhuru, hiyo ni idea mzuri, na mrudi pamoja jamii ya Mlima Kenya ili muweze kujiandaa, maana kingpin ni Uhuru ndo atadecide, Uhuru ndo atawadecide. So kwa hivyo ile kitu mimi nawaambia jamii ya Mlima Kenya, mimi ninawaomba kwa unyenyekevu wa moyo, ninawaomba msijaribu mkatupa mbao, msijaribu Mkakuwa diverted, kwa sababu saa hii mkae mkijua mko katika hali ya hatari. Ile kitu mimi nasema, mimi ni msanii na nyimbo zangu pia ziko kwa YouTube. Unaweza nitafuta na Patrick Blessings, unaweza nitafuta bado kwa Mdundo na Patrick Blessings. Nyimbo zangu ni za Injili na nyimbo zangu ni nyimbo ambazo zina mawaidha, zina mawaidha. Mimi naimba nyimbo ambazo zinakupea mawaidha. Hata ukikaa chini utapata kuna nyimbo za mawaidha. Kuna nyimbo mpya inakuja, hata mambo matatu pia inakuja. Nilikuwa ninamjibu tu huyu Ruto, na bado kuna wimbo nyingi zenye zinakuja. Albamu yangu mpya inakuja. Naomba tu muwatch AFANICK TV, mbarikiwe sana. Kwa majina ni Patrick Blessings, msimame na mimi.
Kidogo tu msanii, hebu rudia kidogo social media zako zote, TikTok, YouTube channel pale Facebook, na pia ukaweze kupeana namba. Kuna baadhi ya watu wanaweza furahishwa na wewe, kisha wanaweza kukuita waende kuwaimbia mahali.
Yeah. Okay, ukienda kwa YouTube tafuta Patrick Blessings, utapata kuna song inajiita Makuu Umenitendea. Aya, ukienda kwa Mdundo tafuta tena Patrick Blessing, andika Patrick Blessing songs, utapata kuna wimbo hapo Shusha Roho Uponyaji, Tenda, Ipo Siku, Maabudu. Kuna nyimbo nyingi nimeweka hapo, ni za baraka sana. Na mimi ukitaka kunipata unaweza nipata kwa hii namba 0791 42 85 23.
Rudia namba.
0791 42 85 23. Mimi niko tayari, ukiniita kwa concert ndakuja, ukiniita kwa crusade ndakuja, ukiniita kesha nitakuja. Mimi niko nafanya kazi 24/7. Kwa hivyo mimi bora tu wewe tu ujue vile mimi nikikuja fair hiyo tu.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, AFANICK TV tunasemanga kwamba ni nyumbani mwa talanta zote. Tumepatana na jamaa moja hapo upande wa Jacaranda, kuna talanta ya uimbaji. Usimsahau, amekupea namba yako hapo ya simu, tafute kila mahali, na Mungu azidi kuwa nanyi.